Ama mimi Sheikh Muhammad Kigoda nataka niseme jambo moja tu leo kupitia hadhira hii. Kwa wale ambao wamepitia kwenye mitandao siku mbili hizi, leo na pengine juzi jana, waliona kuna mazungumzo ambayo niliyazungumza juu ya uchaguzi wa mufti wa Tanzania, namna ulivyokuwa kule Dodoma, ambapo mimi wazee waliniteua kuwa kama makamu mwenyekiti katika uchaguzi ule. Ukweli huo utaendelea kubaki pale pale, lakini katika ule uzungumzaji kuna suu tafahum au wanaita sintofahamu ambayo iliyoingia ndani yake, na wengine wameitafsiri tofauti tofauti. Lakini nimesimama hapa nikiri makosa ya kutozingatia maneno ya Mtume Muhammad, na kwa maana hiyo namuomba radhi sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, baba yangu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Nimekwenda kumwomba radhi nyumbani, amenipokea, amenisamehe, ameniombea dua, lakini nikasema haitoshi, kwa sababu Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran, hadithi maarufu, fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo basi zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi, likiwa lina kheri liendee lifanye, na likiwa lina shari basi liache. Yale maneno inawezekana yameleta shari. Kwa kutozingatia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naingia katika kukosea. Lakini si hayo tu, hata maneno ya Imamu Shafi rahmatullahi alayhi aliposema laisa kullu ma yu'raf yuqal wa laisa kullu ma jaza qawluhu jaza zamanu. Laisa kullu ma yu'raf yuqal, si kila linalojulikana usemwa. Wewe ukitaka kusema kila kinachojulikanwa utaingia makosani. Walaysa kullu ma jaza qawluhu jaza zamanu, na si kila linalofaa kusemwa basi hufaa kusemwa kwa wakati huo, si kwa wakati huo. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiyazingatia na maneno ya Imamu Shafi ukiyazingatia yanakupa mwongozo. Kwa hiyo baada ya kuona ile suu tafahum ambayo tafsiri imekuwa ni tofauti ya kutoa ile historia ya uchaguzi namna ulivyokuwa hata kidogo, na suu tafahum iliyoingia sio makusudio, lakini pia sabqul lisan, mwanadamu kutanguliwa na ulimi wake akatamka, ndio insania, ndio binadamu wenyewe.
Wewe ukikaa hapo ukidhani kwamba Alhadi ni malaika hawezi kukosea, brother, haiwezekani. Sabqul lisan ndio ubinadamu. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kuna wakati unaweza ukasema maneno lakini yakaleta taharuki na yakawa na ya tafsiri, yakawa na tafsiri tofauti tofauti. Kwa hiyo mnichukulie udhuru nyinyi wenzangu kwa suu tafahumi ambayo mtu anaweza akaitumia. Na jambo hili nilipozungumza habari ya baraza, japokuwa wengine hawapendi kutuona ndani ya baraza, kuna watu wanaumia kweli, lakini baraza hili ni la Waislamu. Baraza sio la baba yako wala mama yako, ni la Waislamu. Kwa hiyo kama baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na sisi ndio Waislamu wenyewe, usitutoe kwenye baraza. Baraza ni letu na sisi ndio Waislamu na mufti ndio kiongozi wetu. Tuendelee kumpa nafasi yake na kumheshimu na kuliheshimu baraza ambalo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Leo nasema kwa ufupi ili ujumbe huo ufike, watu wasijaribu kutafuta chokochoko za kunigombanisha na mzee wangu. Maana wako wengine wanatafuta chokochoko za makusudi, ishu ndogo wanaipanua, wanaizungumza, wanaikuza. Hapana, tuwe waadilifu. Mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, naweza kuteleza, naweza kukosea, lakini tuendelee kumpa nafasi yake mufti. Tusimpe wahaka wa roho kila siku, tusimpe mambo ambayo yasiyokuwemo na kumtia hofu mzee na kumfikishia mambo ya kumuumiza kila siku. Hapana, ana majukumu makubwa, anafanya kazi kubwa kwa ajili ya Waislamu wa nchi hii. Kwa bikhulasa, leo nifikishe ujumbe huo ili nieleweke nilichokisema. Hizi ndio salamu zangu leo. Hizi ndio salamu zangu leo, na Sheikh Kigoda yuko hapa na Sheikh Konseli ambaye unamwakilisha mufti huko hapa. Tuendelee kumpa nafasi yake, na sisi mufti anatusamehe mara nyingi sana, tunakosea mara nyingi sana, hakuna asiyekosea, wote tunakosea kila siku. Kama mzee wetu anaendelea kutusamehe, anaendelea kutulea, na tunapokosea kusema nimekosea ni jambo jema, ni ujasiri kusema nimekosea, ndiyo Uislamu. Na mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatawalla sarair, yeye ndiye ambaye anayetawalia siri zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atuwezeshe kutii viongozi wetu, na viongozi wetu waendelee kutusamehe na sisi tuendelee kuwasamehe tunaowaongoza. Hii ndio hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.